La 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 la. Oh mama oh. Mama eh. Mama Malitina oh. Mama Malitina eh.
Vipi?
Nogenda nohangaika na mzila na usaku kwelile nani Malitina oh mama eh Malitina.
Ah, umekumbuka nyumbani?
Hapo na babangu mdogo anaitwa Shabani.
Mm.
Alikuwa anapiga ile msasa ule. Alafu na babangu mwingine mdogo anaitwa Banzi anapiga kile tiru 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 tiru.
Mm.
Baba anapiga kifilimbi kile. Kobero kiting kiting kobero nikaze no hangaika na mzila na usaku kolile nani kobero kobero nogenda no hangaika na mzila na usaku kolile nani kobero kobero awe ai kwa hatari hatari.
Eh, sio mchezo. Hatari.
Mimi familia yangu baba wadogo wanapiga vyombo, baba anaimba na anapiga filimbi, wakiinama wakiinuka, ah, tuko hapa, tuko hapa.
Mm. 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 Mm.
Mi familia ya wanamuziki, ndio maana mimi ukiniangalia hivi kama nina kipaji kikubwa, kwa sababu mimi familia yangu ni ya wanamuziki,
Ah? Mm. Mm. Sanaa, yani familia ya sanaa.
yaani sanaa imelala pale. Na unaambiwa babu yangu mimi alikuwa anapiga filimbi huko, anapiga kile kinamba moja kile kinaitwa ti, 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 kile kinamba moja anapiga kwa anapiga, afu anapiga na ule msasa.
Mm. Mm. Mm.
Huyo babu yangu mzee Maembwe huyo.
Mm. Mm.
Mimi si mjukuu wa Maembwe?
Mm.
Ah, mimi mjukuu wa Maembwe. Yaani mimi ukifika pale Matombo,
Mm.
Nemele pale. Nemele ukiulizia mjukuu wa Maembwe nani, watakwambia Nanga. Mimi hapa.
Aisee.
Mimi mguu pyua.
Mimi babu yangu alikuwa anakunywa sana pombe.
Mimi babu umeona sasa mimi, labda nikwambie mimi. Umeona mimi? Babu yangu mimi alikuwa sio mlevi. Babu yangu mimi alikuwa sio mlevi.
Mm.
Ila alikuwa mbabe. Kwanza alikuwa giant. Unajua watu wa zamani alikuwa na ganja hilo.
Mm. Mm.
Alafu alikuwa na sauti kama ya simba.
Sema mzee, tuachane na mambo yote. Unajua hapa
Kwani sikumaliza story ya babu yangu?
achana nayo kwa sababu unajua nina vitu nyeti sana.
Ah.
Ehe, sasa nimekukuta kidogo ukiwa na furaha hivi. Unaona sio mbaya hapa?
Na sisi tunaambiwa tuishi kwa furaha kwa sababu hatujui muda wala saa mwanadamu anavyokuja.
Ya.
Tunatakiwa tuishi kwa utayari.
Ndio, ndio.
Na mimi sitaki kero. Mimi umri wangu ulipofika hapa ni kufariki.
Mm.
Sasa ni mimi nafikiri nasubiria nini tena hapa?
Hamna we bado bado bado. Hamna we bado bwana.
Ai, huyu mbishi. Mimi vitu vyote nishapita.
Bado.
Mimi hapa nasubiri kufariki tu. Ndio maana nasema sitaki pressure. Sitaki chochote, sitaki chochote. Yaani mimi nataka kila kitu kiende kwa uzani sawa sawa, happy happy.
Unajua watu wenye furaha nyinyi huwa mnaishigi muda mrefu.
Basi tuseme inshallah.
Mm. Sasa faza, mimi kiukweli hapa kwenye kibarua changu kule mambo yameingiliana.
Sema inshallah. Ndio.
Sasa mambo yameingiliana, kwa hiyo hata masuala ya malipo kidogo yameyumba.
Hiyo inatokea, yani ukishakuwa mwanaume kuna step zipo.
Yeah.
Mapambano, kupata, kukosa, mvurugano, si unanielewa?
Mm.
Hizo nyakati zipo kwa kila kiumbe yule, kila kiumbe lazima apitie hizo nyakati.
Mm.
Kwa hiyo wewe unapitia kwenye nyakati ambayo wanaume wote tunapitia, usiumize moyo wako.
Sawa sawa.
Usiumize moyo wako.
Sasa ndio hivyo hapa nilikuwa nataka unajua taarifa ni muhimu sana. Mhm, kwa sababu unajua unapomtaarifu mtu mapema anakuwa anakiandaa kichwa chake kwamba kijana wangu fulani saizi haelewi au kijana wangu fulani saizi anapitia changamoto hii. Umeona eh? Kwa hiyo nikasema ngoja nikuwahi kabla ya tarehe hazijafika mwisho sana, nikwambie kwamba mwezi huu ukiisha sasa natakiwa nilipe. Lakini sasa kutokana na mambo yangu yameyumba hapo, nilikuwa naomba univumilie kidogo.
Wewe taarifa yako nayo? Wewe taarifa yako nayo? Kwa kodi una?
Eh.
Hiyo taarifa nimepewa hiyo taarifa muda na nimeruhusu. Wewe utakapopata utaniambia. Sasa hivi ishi, jitafute. Utakapopata ndo tunaanza hapo. Sawa? Hilo nishamwambia. Yaani wewe, ngoja nikwambie hivi. Wewe Musa usiwe na pressure yoyote. Ishi. Itafute. Siku kwa sababu umepata sasa ya miezi 6 ndo tunaanza kuhesabu hapo. Yaani kuanzia tarehe hiyo mpaka miezi 6 ndo kodi yako. Ila kwa sasa hivi wewe ishi. Na nimemwambia nimempa 200,000 ya kuhakikisha mnakula. Nimempa mchele pale kilo 50, nimempa unga kilo 30, maharage nimemwambia leo yanakuja. Maharage leo yanakuja. Sawa sawa.
Ile 200,000 mtakuwa mna kama mtakaanga vinyama nyama nini nini. Kijana wangu wewe kijana wangu. Hilo usijali kabisa. Sijali.
Hapo kuna kitu kimoja sijakielewa. Mimi maana yake ndo nimekuja kukupa taarifa wewe kwamba mimi ndo nalipa kodi.
Mkeo alishaniambia, nilizungumza na mkeo. Mkeo aliniambia changamoto unaopitia ofisini pale. Akasema sasa hivi mambo hayaendi vizuri, unavyorudi nyumbani mchovu, hata hela huna. Kwa hiyo kodi lazima itakuwa shida. Nikasema ongea na mumeo aishi. Utakapopata kodi ya miezi 6 ndo tutaanza kuhesabia hapo. Kwa kipindi hiki sikudai, wewe unakuwa kama na wewe mwenye nyumba. Kwa kipindi hiki
Yaani una hela uliomgea mke wangu, yani umemgea kivipi?
nimempa 200,000 ya kuhakikisha kipindi wewe unajitafuta usiwe na stress ya kula, wewe unatafuta hela ya kodi.
Kwa makubaliano gani yani hiyo 200,000?
Kifamilia tu mimi. Unajua umri huu nimekwambiaje? Umri huu hauhitaji stress. Na umri huu ili ujitengenezee amali nzuri, watakuwa wasaidie wenzio wenye kuhitaji.
Na hayo huo mchele sio naye umempa kwa makubaliano gani?
Nimempa mchele kilo 50, unga kilo 30, maharage nimemwambia anakuja leo. Ili kwa sababu wewe huko hata ukikosa, lakini ukirudi nyumbani unakula, unapumzika, na ulipi umeme wala maji, vyote nitavisimamia mimi. Sasa we ishi, ishi.
Kwanza unajua yule ni mke wangu.
Ndio.
Unaona? Kama ni mke wangu, kuna vitu fulani hivi yani sijaelewa ilikuwaje.
Kama nini?
Nyinyi mlipata muda wa aina gani wa kuzungumza mambo yote mpaka mkapeana hela, mkapeana na mchele, mkajua changamoto zangu?
Sawa. Mimi wiki ya nyuma nilikuja kwenu pale, na lengo lilikuja kuangalia vyumba vya huku uwani kwa kina Mike wale. Walisema umeme una short, sio wafanyaje. Mpaka uende ukawashe kwenye main switch. Wakati nilipokuja kule nikamwona yeye hafanyi shughuli yoyote ya kibinadamu pale. Apiki, achemshi maji. Nikasema we mama, ukitengeneza ugali niambie nikachukue mboga. Akaniambia ana na pale hata gesi imeisha. Sasa kwa sababu mimi nilikuja na pikipiki, nikamchukua kwenye pikipiki mpaka nyumbani kwangu. Kwa sababu mimi silikuwa changamoto yangu kusongewa ugali.
Ulitembea naye hadi kwako?
Pale mimi sijiko la gesi nalo, friji nalo. Kwa akasongea ugali. Alisongea ugali, yule mwanamke anajua kupika. Katika vitu ambavyo nikupongeze Musa, umefanya chaguo sahihi. Mwanamke anajua kupika. Mwanamke anajua kupika kweli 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 kweli, kwa sababu alipika kiugali pale, akatengeneza na visamaki, akatengeneza kachumbari kana pilipili. Unajua mimi pilipili sile, mimi nina kifua, pilipili sile. Lakini huwezi amini, yule mwanamke ametengeneza, nimekula ugali sijawahi kula. Sijawahi kula. Yule mwanamke anajua kupika. Ndio pale nikamwambia yule nani yule mfupi mfupi mwenye ndevu yule Kevo, apeleke gesi, apeleke na mafuta ya kula na hivyo vitu nilivyokuambia. Vipi? Hiyo step unapitia wewe kama mwanaume, usijali. Hiyo step unaopitia wewe, wanaume wote wanapitia. Sasa
Kwa hiyo kama mimi napitia magumu, basi ndo mchukue mwanamke wangu uende naye kwako akupikia ugali na unamsifia.
sijamchukua hivyo kwa sababu nilitaka nipikiwe ugali na pale watoto walikuwa washakula na kwako gesi hamna. Akasema basi nikakusongee, nikatae. Nikatae. Haya jamani. Ndio maana nimekwambiaje, wewe kuhusu swala la kodi achana nalo, wewe kuwa kama mwenye nyumba. Na katika vitu ninavyokushauri, mimi nakushauri kwenye kutafuta, usipende kuwaza nyumbani kwamba eti urudi nyumbani sio. Kama unaona michongo sokoni inatiki, kesha. Kesha. Iwe siku 3, siku 4, siku 5, kesha. Wewe kesha. Sawa? Usijali lini utapata, lini itakuwaje, kesha. Kesha sokoni. Mwanaume anakufa vitani. Mwanaume anakufa kwenye uwanja wa vita. Kesha sokoni. Sawa Musa? Sawa? Pambana, pambania kombe. Kesha sokoni. Hii sikukuu usijali, usijali. Hii sikukuu kila kitu kitakuwa sawa. Kuhusu nguo yako, Mama mtu sijui nani nani, wote mtapendeza. Ila wewe kama unaona kabisa unataka ufanye kazi kwa juhudi, kesha sokoni, kesha. Kesha sokoni Musa.
Asante.
Ana umesema unataka tuzungumze kwa ndani.
Eh.
Nikaona somba nikakukaribisha.
Mm.
Bwana.
Chumba chako kizuri, umeendelea siku hizi.
Kawaida ndo tunaanza anza hivi, si unaona?
Sio kama kipindi kile ulivyokuwa unakaa Temeke.
Eh.
Mm.
Ah, hivyo hivyo mdogo mdogo. Mdogo mdogo, si unajua?
Sema sasa hivi umekuwa je?
Mm.
Umekuwa sio kama kipindi kile.
Nimekuwa nini bwana nayo?
Umekuwa.
Kwa mambo yako tena.
Kwa hiyo bana, ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Mm.
Huko nilikotoka mimi sio kwema. Ndio maana hapa nimekuja na mizigo yangu.
Yaani kwanza imekuwaje? Ujue mimi ujue umenishtusha na kukuona hapo una begi una nini? Yaani imekuwaje tu? Sababu ninavyowajua nyie familia yenu sio watu wa mambo ya kusema wagomvi wagomvi eh.
Unajua je, kila familia zina siri zake.
Kweli.
Unanielewa? Unaweza kuona familia wana maisha mazuri na nini, lakini hawana amani. Unanielewa?
Yaani inakuwa ndani kwa ndani, ila sisi wa nje tunakuwa tunaona amani tele.
Mm. Amani.
Mm.
Nyumba zingekuwa na siri zingekuwa zinaungua. Mm.
Kwa sasa nani alokufukuza pale? Yule kaka yako au nani?
Kakangu yule achana na yule kaka na yule mkubwa yule.
Yule mkubwa kabisa.
Ndo kapata mwanamke huko, yule mwanamke ndo kaambia maneno vibaya. Kwa ndo akanifukuza, akanirushia vitu vyangu nje, nakwambia nimeaibika eh. Nimeaibika sana.
Sasa kwa nini anakufanyia hivyo na ile nyumba si mmeachiwa nyie wote jamani, au kisa yeye ndo mkubwa?
Ndiyo tumeachiwa wote, si unajua tena wazazi washaondoka.
Mm. Eh.
Wenyewe ndo wanaota mapembe. Ah, nimeenda kwa rafiki yangu yule China, na yeye kaniambia mimi siwezi naishi na bwana, siwezi kusafiri.
Mm. Mm. Ah, anaishi na bwana yule chai.
Anaishi na bwana.
Bwana.
Kwa hiyo nikafikiria pa kwenda ni wapi, nikamkumbuka ndugu yangu Jei.
Ila ungedai haki yako. Yaani pale ukupaswa ujue kuondoka na wewe ukubali, kwa sababu pale kama umiliki wa vyumba kila mtu ana vyumba vyake pale. Umeona bwana? Sasa inakuwaje mtu anaamua na kufukuza?
Jei bwana, huwezi kushindana na mwanaume. Mimi ni bibi harusi, siku labda tutaonana huko mbeleni. Kwa hiyo nikasema nije kwa Jei, nimuombe nikae sehemu ya kulala.
Mm.
Nikae siku mbili tatu nikiwa najipanga nitaondoka.
Mm. Mm. Sana momo hapa kama unavyoona mimi nakaa chumba kimoja hiki hiki.
Mm.
Kwa hiyo nipo mwenyewe. Ah, mazingira ndo haya. Sio kusema labda eti namiliki nyumba kubwa au vipi? Ah, na chumba hichi hiki.
Unajua Jei, japokuwa sisi tuna nyumba ila hapa mjini ukiwa na chumba chako tu basi kila kitu kinakuja chenyewe.
Eh, eh. Ah.
Mm. Sasa ni juhudi tu za kupambana. Mimi nakuamini wewe mpambanaji.
Mm. Ndio, tunapambana, tunapambana.
Mm.
Swala la kusema unatulia hapa
Mm.
sio baya, sio baya. Japo wale nao wamesema, au mimi nikaongee naye.
Ah, ah, sasa Juma
Mm.
Juma Jei si ila umekuwa Jei nafurahi, niruhusu nikae hapa.
Eh, eh. Unataka kunisahau hadi jina langu bwana. Na
Niruhusu nikae hapa sasa hivi.
hapa.
Eh.
Mimi nasema haina shida. Ila nikaongee au mimi nikaongee naye ujue yule.
Ah, njoo kwanza nifurahi. Kwanza
Ah, wow. Wow.
mimi mama basi.
Mm.
Ah,
Ngoja.
Hujaachaga tu mambo yako haya.
Ah, ah. Unajua tumetoka mbali.
Wewe bwana mbali sana.
Nikajua labda utanibeba hifadhi, lakini nimefurahi, umenipokea.
Hamna.
Na furaha.
Wewe furahi tu.
Ila nitakuja kwanza mwanamke wako akanikuta hapa, alafu nakupa uboni.
Mwanamke kwani mimi ni mwanamke? Mimi naishi mwenyewe hapa. Mimi siishi na mwanamke.
Unaye huko anakujaga, anaondoka, si unajua tena.
Mimi hapa nakaa mwenyewe. Sijawahi kuishi na mwanamke.
Mm.
Yaani hapa kama tukisema tuwe tunakaa hivi hadi majirani wenyewe watashangaa.
Mm. Kweli.
Waweza kahisi nimeoa.
Mm.
Naona bwana je, umeoa nini? Naambia. Mtu anaweza kahisi kabisa umeoa, hawajui tu kumbe mambo yale. Kama ulivyosema nyumba hizi zingekuwa zinaongea, zingekuwa zinatoa siri nyingi sana.
Mm.
Sana.
Mm.
Ndio nilikuwa nakuambia hivi, au mi nimfuate mchizi nikaongee naye yule, unaweza ukarudi pale.
Mm. Mm. Ah, mimi nataka nikae hapa hapa na wewe. Hapa sila zikiisha baadaye nitaenda. Hata siku mbili, tatu, nne.
Okay. Oh.
Oh, nafurahi kukaa na wewe au wewe hufurahi?
Sawa. Sasa mimi nisifurahi. Ujue mimi siwezi nikabadilika kwa sababu tumekuwa mtaa mmoja. Iko nayo kwa wananitania tania mchumbako mchumbako, unajua zile ni kwa family friend, ni watu ambao tunajuana.
Mm. Mm.
Siwezi nikaja leo, yani itokee eti mimi leo nikunyime hifadhi wewe, hata mtu mwingine yoyote akisikia anayekujua lazima ashangae.
Mm. Sijui.
Na miungu lazima inilaani.
Kichunusi
Joto iko joto.
natakiwa uwe na mpenzi. Sumbua sumbua. Mm.
Wapenzi ndo mambo hawa.
Mm.
Hii nikikaaga mwenyewe tu kibaharia amekwangua kama ndo unaona kucha mimi.
Mimi ninazo bana, nitakuwa nakupenda. Unajua?
Nimeona.
Mm. Najikuna kuna nini, nafungua kichunusi.
Umeanza. Unataka uanze. Inauma hiyo. Inauma. Huyo mtu anasema eti anajua kabisa eti je leo anakuwa anamzingua dada wake.
Mm.
Huyu hiyo laana hiyo. Hadi kwa miungu. Yaani unakuta inashuka radi hapa hutoamini. Na mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Siwezi kabisa. Kwa hiyo hapa wewe utakaa hapa ujisikie kabisa upo nyumbani.
Mm. Mm.
Hichi umeona bwana, utatulia hapo au vipi? Swala zima la kusema eti wewe unahofia labda Jay na kikaa naye labda atajisikiaje au watu wengine watajisikiaje, hamna shida.
Sasa je, tunalala wote muone.
Umo.
Eh?
Yaani wewe jisikie upo nyumbani. Chochote unachokitaka hapa utapata. Kama kulala usihofie, tunaweza tukalala sawa, tukaa wote humu ndani, lakini swala la kusema muona kama walivyokufukuza wewe, wewe huwezi ukasema eti unatoka hapa unaenda kuomba hifadhi ya kulala labda nje ya frame. Huwezi kufanya jambo kama hilo. Lakini mimi nakaa nje ya frame na rafiki yangu Kevo pale tunapiga story mpaka saa 9 saa 10. Nikitembea kutoka kule juu mpaka nikaja huku saa 11 unakuwa ushaamka. Haya sasa labda wewe umelala hapa, mimi nimetoka hapa nimeenda kwa mwanangu Fami. Kule tunacheza game na kina Ngota na kina nani mpaka saa 11 unakuta sometime tunacheza hela hela. Asi ndio muda narudi hapa hapa afu unakuwa umeamka. Kwa hapa wewe unaweza ukaishi kwa muda mrefu, umeona, na ukalala hapa ukajisikia upo safi kabisa.
Je, bana.
Ila kuhusu kulala wote, wewe usijali, mimi mtoto wa kiume mimi siwezi kukosa sehemu ya kulala. Mimi nikose sehemu ya kulala? Hapo tu sometimes tunaamuaga tunaenda tunazurura tunapiga piga story huko wapi wapi wapi, tunatembea baa wapi wapi wapi, kurudi asubuhi. Yaani hiki kitanda hiki unaweza ukakuta hata mwezi mimi sijakilalia. Sasa bora ukae wewe.
Sasa je bana, tulale tu, tulale wote, kwani kuna shida gani? Wewe unalala mimi nageukia huku, wewe unageukia huku.
Usijali, usijali, ndo maana nakwambia mimi naweza nikakaa kijiwe cha kahawa mpaka saa 10 saa 11. Mimi narudi hapa, wewe si umeamka?
Au basi tulale hapa kwenye kiti.
Mimi nilale kwenye kiti.
Ndio.
Wewe usijali. Mimi sehemu ya kulala siwezi nikakosa. Siwezi nikakosa sehemu ya kulala hata siku hii. Kumbe hujanijua.
Je bana,
Basi ngoja mimi sasa hivi nitoke.
tulale tu wote jamani.
Tulale wote.
Sasa mimi nikiwa na shida na kitu namwambia nani?
Yaani kitu kama kitu.
Labda kama maji, soda.
Ah, haina shida hiyo. Mimi kuna wanangu mabodaboda naweza nikamshtua muda. Yaani ninavyokuambia mimi na mabodaboda.
Bado unajua wanaweza wasipatikane. Wanaweza wasipatikane.
Ah, mimi sinakuwa nao. Au mimi nakuwa naweza nikawa nakuja hapa na kucheki naondoka, nakuja na kucheki naondoka.
Basi hivyo sawa.
We kaa na chumba hiki.
Uje basi.
Mimi hapa mimi umeona kama hivi ninavyoondoka, naenda kwa mwanangu. Napiga story mpaka saa 11 narudi. Au saa 10.
Basi usikae mpaka saa 11, njoo hata saa 5:05.
Saa 5 za usiku.
Ndio.
Nirudi hapa saa 5 za usiku.
Ndio.
Yaani ujue mimi hapa nataka nifanyaje? Hiki chumba hiki wewe chukua, mimi sikosi pa kulala.
Unaye. Unakuwa kama huna nguvu za kiume, hujui kujiongeza au wanaume wengine bana.